Hello, welcome to my YouTube channel. My name is Godlove M na leo ni siku nyingine tena tunakutana pamoja kufanya tour mbalimbali pamoja. Leo nipo jiji la Kigali hapa, nipo jiji la Kigali nchini Rwanda. Na nimetengeneza video fupi ya kukuonesha jinsi mandhari ya jiji la Kigali yanavyoonekana usiku. Nimetembelea baadhi ya sehemu maarufu maarufu hasa katikati ya mji, lakini na maeneo mengine ambayo ni maarufu sana katika jiji la Kigali. Naamini utaenjoy video hii, kumbuka kushare video hii na kusubscribe katika chaneli yangu. Asante sana, karibu. Sasa jengo unaloliona hapo mbele linalong'aa, hilo ni Kigali Convention Center. Hiyo ni ndio jengo ambalo sasa hivi mikutano mikubwa yote inayofanyika Kigali inafanyikia hapo. Usiku ina mandhari vizuri sana, inakuwa inawaka taa fulani hivi. Nitakuja nitakuonesha video ya karibu, ya kulichukua karibu, nitaenda hapo. Kwa hiyo utaliona vizuri sana.
Tomorrow take us where there are good men's shirt. You said that they are not expensive.
Place your order. Just I can give you my own, I can do it myself. It depends. You just let me know what you want to do.
Sasa hapo kulia kwako utaona uwanja wa Amahoro. Huo ndio uwanja mkubwa kabisa wa football Kigali. Lakini na mbele yake kuna uwanja mwingine unaitwa BK Arena. Huo ni uwanja ambao unatumika mara nyingi kucheza basket. Ndio viwanja vikubwa Kigali hapo.
So this is our Amahoro Stadium.
Oh, okay.
Amahoro means peace.
Okay.
Yeah. You get a best angle if you want to take picture.
Yes.
It's very nice.
Yeah, very nice. Yeah.
This is Amahoro Stadium. Main entrance is here, but we do a U-turn. So this is another one for Arena basketball.
Okay.
Ziko karibu tu.
Ziko karibu, okay.
If I can enter there, I can enter there. Let me see where I can just park, then we can walk, okay?
Okay. Okay, no problem.
Here there is life.
Yeah, I can see.
Umechangamka.
Can you believe that I've never went to the stadium?
Hey.
The last time I went to the stadium was 97.
Oh, yeah.
That's all.
No,
I've never went back.
I see.
When it is Friday, I see a lot of
Bagura angahe? None ubushize waragize. Muba muvuga sensa ubundi igihumbi.
Sasa kuanzia hapa katika hii garden, ukifika tu katika hii garden ndio unaikuwa unaingia katikati kabisa ya jiji la Kigali. Maeneo ambayo tulikuwa tumeangalia mwanzoni yalikuwa ni maeneo ambayo yako nje ya jiji la Kigali. Kutokea airport unapita maeneo yote mpaka unaingia katikati ya mji wa Kigali. Sasa hapa ndo tunaingia katikati kabisa ya jiji la Kigali. Na hapa ndio senta kabisa, senta kabisa ya jiji la Kigali. Hapa ndo senta kabisa ya jiji la Kigali unavyoiona, ndo mandhari yake yako hivi.
So this is the, you're right, this is the city council.
Okay.
Enjoy. This is a new building for I&M.
Okay.
Just came with the design,
Okay.
which is unique.
Not the shirt is unique.
Yeah.
Yeah, it is very unique.
Sasa hii mitaa ndio hoteli kubwa kubwa kama Kigali Serena Hoteli, The Four Points na Kigali Marriott Hoteli ziko maeneo haya. Hizo ndio hoteli best hoteli katika Kigali ndio ziko maeneo haya.
This is Marriott and embassies. Tumeachana na Belgians hapo
Okay.
just go here. It's a five-star hotel.
This one, eh?
Because these areas, you see Four Points, Sheraton, hapa tuko na Serena Hotel.
Okay.
This is Serena Hotel.
Ah.
So tulikuwa katikati ya mahoteli, so wakasema
Katikati ya mahoteli.
Mm.
you old mzee, you go. That we are in Kigali.
You are in Kigali.
Apart from convention center, there's another one. It's just this free area for vehicles.
Okay.
It's just only 300, 200, 300